Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa wakati huu ambao Mungu ametupa wa kutafakari neno lake. Tuendelee kumsadiki Mungu, tuendelee kusali na tuendelee kushika mafundisho yake, yatusaidie katika kusonga karibu na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Walawi sura ni ya 19, tasoma mstari wa 23 hadi 31. Mtakapofika katika nchi ya Kanaani na kupanda aina zote za miti ya matunda, matunda hayo hamtayala. Hamtaruhusiwa kuyala kwa muda wa miaka 3. Mnamo mwaka wa 4 matunda yake yote yatakuwa matakatifu. Yatatolewa kuwa sadaka ya sifa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini matunda ya kuanzia mwaka wa 5 hayo mnaweza kula, na mavuno yenu yataongezeka. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Msile nyama yoyote yenye damu. Msipige bao wala kufanya uchawi. Nywele zenu msizikate pembeni wala kunyoa ndevu zenu. Msijitie alama zozote mwilini mwenu kwa ajili ya kuomboleza au kujikatakata mwilini au kujichanja chale. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Usimchafue binti yako kwa kumfanya kahaba. Nchi nzima isije ikaangukia katika ukahaba na hivyo kujaa uovu. Mtazishika sabato zangu na kupaheshimu mahali pangu patakatifu. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Msiwaendee waaguzi wa mizimu wala wachawi ili kuwaomba wawaagulie na hivyo mkajitia najisi. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, msiwaendee waaguzi wa mizimu wala wachawi ili kuwaomba wawaagulie na hivyo mkajitia najisi. Msiwaendee waaguzi wa mizimu wala wachawi ili kuwaomba wawaagulie na hivyo mkajitia najisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Mungu anakataza mimi na wewe na sisi wote tusiwaendee waaguzi wa mizimu wala wachawi. Mara nyingi watu wameenda, mara nyingi ulienda, mara nyingi nilienda, mara nyingi tulienda. Ujue unapoenda kutafuta ushauri au kuaguliwa Na waaguzi na wachawi, inamaanisha kwamba nafasi yake Mwenyezi Mungu katika nafasi yako katika maisha yako imechukuliwa na hawa waaguzi na wachawi. Kwa hivyo waaguzi na wachawi ndio wamekuwa Mungu wako. Na ukisoma vizuri neno lake Mwenyezi Mungu, waaguzi na wachawi hawajaweka mbele neno lake Mwenyezi Mungu. Ni wale ambao hata kutoka mwanzoni walikuwa wanampinga Mungu. Kumbuka wakati Mungu alimtuma Mose na Aroni kwa Farao, akawapa nguvu na mamlaka ya kutenda miujiza. Hata wachawi wa Farao walikuwa wanataka kufanya miujiza kama ya Mose na Aroni, wakitumia nguvu zao za nini? Za uchawi, kupinga Mwenyezi Mungu, kujilinganisha na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapoenda kwenye wachawi, unataka kuwalinganisha na Mwenyezi Mungu. Ni kana kwamba wako sawa na Mwenyezi Mungu, ambavyo sivyo. Kumbuka, waaguzi na wachawi watatumia nguvu zao za kiuchawi kuagua na kufanya mambo ya kiuchawi juu ya maisha yako. Na wanapofanya hivyo, wanakuunganisha na mizimu yao. Wanapofanya hivyo, wanakuunganisha na miungu zao. Wanakuunganisha na nguvu zao za giza. Wanakuunganisha na aina yote ya uchafu ambao wanapata kutoka kwenye miungu zao, kwenye nguvu zao za nini? Za kiuchawi. Kwa hivyo Mungu anatukataza. Ukipata Mungu anatukataza. Mungu akikukataza kitu na wewe uende, kikikupata cha kukupata, utaambia nani? Ukifanyiwa huko vitu vibaya, utarudi tena kuambia Mungu, oh Mungu nitolee kitu, sikujua. Sikujua. Na wewe ulitembea mwenyewe na miguu zako, ukaenda mpaka kwa nyumba ya waaguzi, nyumba ya kichawi, hata ukatoa na sadaka. Ujue sadaka unapotoa mahali popote inasema umekubali yanayotendeka hapo, na hizo ndio nguvu zako za kusaidia haya mambo yaendelee. Hizo ndio nguvu zako za kusaidia haya mambo ifanye nini? Yaendelee. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu amekataza usiwaende nani? Waaguzi. Usiende akina nani? Wachawi. Watakuharibu. Wataharibu mambo yako. Wataharibu familia yako. Wataharibu watoto wako. Hawana nia njema na wewe. Na pia hakuna kitu kizuri, hakuna blessings, hakuna baraka ambazo utapata kutoka kwa nani? Kwa mikono za waaguzi au mikono za nani? Za wachawi. Neno la Mungu linasema hivi: mtakapofika katika nchi ya Kanaani na kupanda aina zote za miti ya matunda, matunda haya hamtayala, hamtaruhusiwa kuyala kwa muda wa miaka 3. Kutulia tukingoja amri yake Mwenyezi Mungu. Kutulia tukingoja Mungu anasema tufanye nini. Mungu anataka hata tukila kitule kitu ambacho ni kitakatifu. Mmefika hapo nchi ya Kanaani, mmepanda matunda, lakini kwa miaka 3 hamtayala. Yanatakatifuzwa. Yanatakatifuzwa, ndio baadaye mtafanya nini? Mtayala. Ndio baadaye mtayala. Mnamo mwaka wa 4 matunda yake yote yatakuwa matakatifu. Kumbe kuna chenye Mungu alikuwa anangoja. Mwaka wa 4 matunda yote yatakuwa nini? Matakatifu. Yatatolewa kuwa sadaka ya sifa. Yatafikishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama sadaka nini? Ya sifa. Matunda Mungu ametenda yatatolewa kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jua wakati tunapoanzisha vitu tofauti katika mikononi mwetu, tunapofanya miradi zetu, tusing'ang'anie kujiekea. Peleka sadaka yako, toa sadaka yako kwake Mwenyezi Mungu. Sadaka ya nini? Ya sifa. Kwa sababu kama sio Mwenyezi Mungu hatungefikia hapo. Kama sio Mwenyezi Mungu hata ya mashamba hayangezalisha. Kama sio Mwenyezi Mungu hizo baraka hatungezipata. Hatungezipata. Kwa hivyo jambo la kujifunza kusimama na sadaka yako. Lakini matunda ya kuanzia mwaka wa 5 Yaani lazima kuwe mtulivu sana. Hayo mnaweza kula na mavuno yenu yataongezeka. Yaani ukitulia na kumsikiliza Mwenyezi Mungu jinsi anavyosema, mambo mazuri yatendeka katika mikononi mwako, yataongezeka. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, anasema hivyo. Jambo la kutulia na kumsikiliza Mwenyezi Mungu, kutulia na kumfuata Mwenyezi Mungu, kutulia na kuacha Mungu atende. Mungu anatakatifuza mambo ili chochote ambacho utashirikiana nacho kiwe viwe vitakatifu. Viwe vitakatifu. Tuendelee na maisha matakatifu na kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Mungu, tukimsikiliza Mungu, mavuno yetu yataongezeka kwenye mikono zetu. Tukimsikiliza Mwenyezi Mungu na kufuata anayosema, mavuno yetu yataongezeka kwenye mikono yetu. Yataongezeka. Lakini tusipomsikiliza Mwenyezi Mungu, mavuno, mazao hayataongezeka kwa sababu hayajatakatifuzwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sisi kukataa kushika na kufuata mafundisho yake. Kwa hivyo mwana Padre Pio, weka bidii na kushika na kufuata mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Msile nyama yoyote yenye damu. Kuna nyama haina damu. Ujue watu, unaposikia Mungu anasema msile nyama yoyote yenye damu, si tena nakataza tusikule nyama kwa sababu za matambiko, kwa sababu za kiuchawi na kiushirikina. Unapata watu wanaambiwa wale nyama mbichi yenye haijapikwa. Hii ni kwa sababu ya ushirikina, kiuchawi, mambo kama hayo.
Wale nyama mbichi. Mungu anakataza. Hii ndio nyama yenye damu, haijapikwa. Na kula ni nyama, mara nyingi watu wanapeana hizo vitu kwenye mizimu. Ni nyama ya maagano. Nyama inayokutanisha mtu na vitu vibaya. Mungu hataki hiyo. Ndio amesema musile nyama yoyote yenye damu, msipige bao wala kufanya uchawi. Msipige bao wala kufanya nini? Uchawi. Unaposikia kufanya uchawi, ni mchawi mwenyewe na wewe mwenye umeenda kwenye uchawi. Nyinyi wote mnafanya mambo ya kichawi au mnafanya kazi ya nini? Ya kichawi. Mungu anakataza kabisa. Mungu anafanya nini? Anakataza. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anakataza. Msijitie alama zozote mwilini mwenu kwa ajili ya kuomboleza au kujikatakata mwilini au kujichanja chale. Watu wengi wamejichanja chale na kuweka madawa katika mwili. Mungu hataki. Wewe mtegemee Mungu. Ujue unapojichanja chale, unapokatakata mwili kwa sababu ya kuwekewa dawa fulani ya ulinzi, unakuwa umemwacha Mungu, kwamba hizo dawa ambazo umejiwekea ndio zinakulinda. Kile ambacho umejiwekea ndio kinafanya nini? Kinakulinda. Kwa hivyo haumtegemei Mwenyezi Mungu. Kile ambacho umejikatakata na kujiwekea ndio kinakulinda. Kwa hivyo haumtegemei nani? Mwenyezi Mungu. Haumtegemei Mwenyezi Mungu. Umeweka Mungu kando. Mungu amekataa. Usimchafue binti yako kwa kumfanya kahaba, nchi nzima isije ikaangukia katika ukahaba na hivyo kujaa uovu. Tutunze binti zetu vizuri. Mtazishika sabato zangu na kupaheshimu mahali pangu patakatifu. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Tushike mambo mazuri ya kanisa, siku za kuja misa, siku ambazo zimewekwa na kanisa, tuzishike na kuzifuata vizuri. Tuzishike na kuzifuata vizuri. Hii mambo ya wachawi Mungu anasisitiza. Unaona amerudia, msiwaendee waaguzi wa mizimu. Sikiza tu tena, waaguzi wa mizimu wanatumia mizimu kuagua. Hawatumii nguvu za Mungu, wanatumia mizimu kufanya nini? Kuagua. Msiwaendee. Watakuunganisha na hizo mizimu, watakuunganisha na hizo nguvu za mizimu. Watakuunganisha na hizo nguvu za mizimu, na itakuwa vigumu sana kujinasua. Msiwaendee waaguzi wa mizimu wala wachawi, hata wachawi, ili kuwaomba wawaagulie, na hivyo mkajitia najisi. Hata wachawi. Na watu wameenda, wengine wanaendelea kuenda, ila hali Mungu mwenyewe anakataza. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine waaguzi wa mizimu na wachawi hawajionyeshi kwamba ni waaguzi wa mizimu au ni wachawi. Wengine wanajifanya ni waombaji. Wengine wanajifanya ni waombaji hodari, kumbe chini yake wanatumia hizi nguvu za mizimu za kiuchawi. Sasa unapoenda hapo, kazi yao ni kukuunganisha wewe na hizo nguvu zao za mizimu za kiuchawi. Hata mtu akikuambia utoke huko, unafikiria anakukosea, unafikiria wewe ushafika uko mahali pazuri, kumbe unaangamizwa. Tufungue macho wana Padre Pio. Tufungue macho wana Padre Pio. Mungu ametukataza na amekataza na amekataza. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Nimesema msiende kwa waaguzi, ende wachawi. Kikupata huko tamulilia nani? Kwa hivyo tuombe hata toba, tuombe hata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ninajua kwa njia moja nyingine, kuna wakati hata wewe ulienda, ulikuwa hujajua haya mafundisho. Omba toba kwa Mwenyezi Mungu.
Na sasa njoo kanisani, njoo kwake Mwenyezi Mungu. Mambo yako peleka kanisani. Mungu atakuweka vizuri. Mungu atakubariki na atakufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuomba. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Na pia nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa somo ambalo umetupa. Litusaidie na litusongeshe karibu na wewe. Mungu, kwa njia moja nyingine, watu wamejichanganya, wakaenda kwa waaguzi wa mizimu, wakaenda kwa wachawi, wakakuacha wewe. Hata sisi wana Padre Pio. Lakini somo la leo limefanya tujirudie. Tunaomba toba na msamaha kule ambako tulienda kuaguliwa na waaguzi wa mizimu, kuenda kutafuta majibu kwa wachawi. Tunaomba toba na msamaha, katusamehe na katusamehe kabisa Mwenyezi Mungu. Hawa watu wametuletea magonjwa, wametuletea uchafu, wametutenganisha na wewe. Mungu, tunaomba tukarudi kwako. Tunaomba tukarudi kwako. Tusamehe na tupe nguvu za kuendelea kukufuata. Familia zetu, kazi za mikono yetu, maisha yetu ya kiroho, changamoto ambazo tunakutana nazo zote tunazileta mikononi mwako. Mungu, katuongoze, katupe majibu, katupe amani na katupe mwelekeo. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ikafanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Tunashukuru Padre Pio. Padre Pio, tuombee msamaha kwa Mungu kule ambako tulienda kwa waguzi na kwa wachawi, na pia tuombee nguvu tusirudi huko tena. Tumfuate Mwenyezi Mungu na tumtumainie Mungu kwa kila jambo. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea hizi neema kutoka mwanao Yesu Kristo. Tembea Roho Mtakatifu, tembea ukitenda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Kweli msiwaendee waaguzi wa mizimu wala wachawi ili kuwaomba wawaagulie, na hivyo mkajitia najisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni Father Aga, mbarikiwe sana.